Wana ujumbe kwa taifa leo, na tutazungumzia mambo mawili makubwa, na mzungumzaji wetu mkuu atakuwa makamu mwenyekiti bara ambaye kwa sasa ndio acting mwenyekiti wakati mwenyekiti akiwa magereza. Kwa hiyo niombe sasa nimwalike Mheshimiwa Profesa Safari tayari uje useme, na amesindikizwa na wajumbe wa kamati kuu baada ya kikao cha dharura cha kamati kuu. Profesa, karibu sana.
Ndugu zangu wanahabari, jana Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe na viongozi wakuu wa chama hiki Dr. Mashinji, katibu mkuu, na naibu wake Salum Mwalimu kutoka Zanzibar na John Mnyika wa Bara, Esther Nicholas Matiko na Peter Msigwa, wote hawa ni wabunge, walifikishwa mahakama ya Kisutu ambapo walishtakiwa kwa makosa 8 ambayo yanatokana na kadhia iliyotokea Kinondoni pale Mkwajuni tarehe 17, tarehe 16 Februari, yani siku moja kabla ya uchaguzi wa Kinondoni. Sasa kuna mwandishi mmoja wa ITV aliniuliza pale, alikuwa Sam Mahela, alinikimbilia haraka baada ya kutoka, baada ya kunyimwa dhamana, akanifuata akaniuliza, "Profesa, unasemaje? Umeshtuka?" Nikamwambia hivi, historia inajirudia. Mwaka 1999 uongozi mzima wa CUF Bara, Lipumba, mbunge wa Kigamboni Magoba, mbunge wa viti maalum Ania Chaurembo na wengine 16 bara walishtakiwa kwa makosa ya uhalifu kama haya, unlawful assembly kule Mbagala Zakhem, ile Mbagala Zakhem ya kwanza ile, wakanyimwa dhamana kwa kosa dogo tu, wakanyimwa dhamana karibuni takriban mwezi mzima. Zanzibar wakina Duni na wenzake wakafunguliwa kesi zito zaidi. Kwa hiyo nikamwambia hiki sio kitu kipya, historia imejirudia. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwenye kesi ya Mheshimiwa Lipumba jana, sikutegemea kwamba watu wangepewa dhamana pamoja na submission, mawasilisho madhubuti kabisa ya kisheria ambayo Peter Kibatala na wenzake walijitahidi, wakili wa Mheshimiwa Mbowe na wenzake, na mimi kama profesa sheria, lakini hawakupewa dhamana kwa sababu Mheshimiwa hakimu alisema anahitaji muda wa kutoa uamuzi wake. Kwa hiyo uamuzi huo utatolewa kesho tarehe 29. Kwa hiyo kuna taharuki kubwa imetokea nchini kwa sababu huu ni uongozi wa juu kabisa. Ni kama anavyosema Mrema hapa, mkurugenzi, kwamba ukiniachia mimi na mwenzangu Isa Mohamed wa Zanzibar, ni kwamba kule juu hakuna uongozi. Unaweza kufikiria athari gani kubwa katika nchi wakati chama kikubwa cha upinzani hakina viongozi wake? Kutakuwa na uongozi gani wa demokrasia? Kwa hiyo sisi tumewahi kulalamika kabla ya hapo, kamati kuu iliyopita ililalamika, na lazima niwaambie hapa kama tulimwandikia barua jaji mkuu Tulilalamika tukasema hivi kwamba kila tukishtakiwa sisi viongozi wetu wananyimwa dhamana. Jaji mkuu akatujibu akasema kateni rufaa. Ndio alivyotujibu. Andika barua ndefu ya kurasa 3 na sio mimi, kamati kuu, baada ya Dr. Vincent Mashinji na wenzake kule Mbamba Bay katika mazingira ya kutatanisha kabisa waliponyimwa dhamana. Kwa sababu ndugu zangu, sharti kuu la dhamana duniani, je, mshtakiwa atakuja mahakamani siku na wakati ambao atakuwepo? Waliponyimwa dhamana katika mazingira yale, tukamwandikia jaji mkuu barua. Jaji mkuu akatujibu kirahisi sana, kateni rufaa mkikataliwa. Kwa hiyo sisi tunafikiri kesho bado tunaamini kuna mahakimu ambao wanatenda haki. Tulikuwa kwenye kesi ya Igunga ambapo Kileo na mimi napita Kibatala tulisafiri usiku siku moja kwenda kesi ambao walibambikiziwa mashtaka mazito sana, lakini waliachiwa. Kwa hiyo bado tunaamini kuna baadhi ya mahakimu wana moyo wa kutenda haki, na tunafikiria kesho ndugu zetu watapewa dhamana. Kwa hiyo leo tumekutana dharura hapa, sio kamati kuu yote, ni baadhi ya kamati kuu. Lissu, Mheshimiwa mbunge hapa ni mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Frederick Sumaye mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Profesa Mwasiga mjumbe wa kamati kuu, Ndagiwengo pale mjumbe wa kamati kuu, wote hapa wajumbe wa kamati kuu. Tumeitana kwa dharura kwa sababu tukio hili kubwa, sidhani katika Afrika imeshawahi kutokea kitu kama hiki, sikumbuki, ukiachia ile iliyotokea 1999. Kwa hiyo tumeazimia hapa sisi ambao tumekutana hapa kwamba kesho tutakutana tena sisi hapa kutafakari hali hii, na baadaye kamati kuu, wabunge na madiwani watakutana kujadili mustakabali wa demokrasia nchini na kutoa maelekezo kwa wanachama wake nini cha kufanya. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa wanachama wetu wote na wadau wa demokrasia kama vile viongozi wa kidini ambao wamefanya mpaka sasa kushiriki kikamilifu katika mapambano ya kudai demokrasia na ustawi kwa wananchi wote nchini. Pia tunatoa mwito kwa taasisi za kimataifa kuunga mkono juhudi za kufanikisha azma hii. Kwa wale wote ambao wanaangalia channel kama Al Jazeera, channel kama BBC World, nchi hizi ambazo leo ziko katika mstari wa demokrasia na asasi zake wanaweka msukumo kuhakikisha kwamba demokrasia inatawala duniani. Kwa hiyo tunaomba taasisi hizi na nchi hizi ziweze kusaidia kuhakikisha kwamba tunapata demokrasia ya kweli na ustawi katika nchi hii. Hiyo kesi ya kwanza. Pili, kuna msiba wa mzee Kimesera. Hii ni tanzia ambayo nafikiri nyinyi imesha kuisikia. Mzee Kimesera na wenzake wakina mzee Mtei na marehemu Ndesa Pesa na wengine wengi ambao wako mbele ya haki walianzisha chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo ambacho leo tunajivunia mwaka 1992. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemuita tarehe 25 Machi 2018. Waislamu tunasema kullu nafsi dhaikatul maut, yani kila nafsi itaomba, ataonja kifo, na kwamba inna Allaha masabirin, na kwamba sote njia moja, sote ni waja wa Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo mzee wetu amefariki, atazikwa kesho makaburi ya Kinondoni, lakini shughuli za mazishi zitaanza saa 4 asubuhi nyumbani kwake pale Ada Estate. Kwa hiyo tunawaomba Tunaomba wanachama wote na wadau wa demokrasia kushiriki katika msiba huu mkubwa. Kule Moshi kulifanyika maziko ya karne. Niliandika mimi makala katika magazeti mengi kwamba buriani mzee Ndesa Pesa. Nilielezea namna ambavyo mzee Ndesa Pesa alizikwa. Ilikuwa ni kama nusu sherehe kumuenzi mtu ambaye alitoa mchango mkubwa sana wa kuleta demokrasia nchini. Mzee Kimesera ametimiza wajibu wake wa kupigania demokrasia. Sasa imebaki kwetu kutimiza wajibu huo. Tunamtakia mzee wetu mapumziko mema. Baada ya kusema haya, namuomba ndugu yangu Lema, God bless, aseme machache. Sasa karibu.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ninakushukuru na waheshimiwa wajumbe wote wa kamati kuu. Mheshimiwa waandishi wa habari, kimsingi ilipaswa kuwa kauli ya mwenyekiti wetu kwa sasa iwe mwisho wa jambo hili, lakini wengine kuna baadhi ya mambo tunayajua, na kama mtakuwa mmefuatilia Twitter zangu za muda mrefu sana, nilikuwa ninajaribu kuonesha hili jambo kwa sababu nimefuatilia, na kwenye waraka wa Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe, kwenye waraka ule kuna mahali alisema asante teknolojia. Mimi nimwambie tu Rais Magufuli, hakuna kitu kitafanyika kwenye ofisi yoyote ya serikali nchi hii tusikijue hadharani. Huu mchezo wanaotaka kufanya waendelee nao. Lengo ni watuhumiwa kunyimwa dhamana, kesi iendeshwe kwa spidi kama ilivyofanya kwa Mheshimiwa Sugu, wafungwe. Na ndio sababu jana upande wa mashtaka wamesema wameshakamilisha upelelezi. Tunajua mambo mengi sana. Tunajua vikao vya Dr. Kipilimba, wakina Mwigulu. Tunajua nia ya kwanza kabisa ya Mheshimiwa Sirro ambavyo aliona jambo hili kufanyika hivi lisingefaa. Sasa wakitaka tuseme tutasema. Na kimsingi tulipofika, kwa sababu ukiogopa kufa unakufa, ni bora usiogope kufa alafu ufe. Yaani mahali tulikofika kwa kweli nafikiri inatosha, kwa sababu uzalishaji umekuwa na kiwango cha juu na tunajua. Ndio sababu mimi Twitter yangu ya siku za nyuma niliambiwa mwenyekiti unakwenda, lakini kitakacho kutokea ukijui, lakini be strong. Sasa ile biashara ukipigwa kushoto unageuza kulia, kupigwa kulia Yesu hakusema unafanya nini. Nafikiri maana yake watu wazima watafakari. Ila tu nasema kwamba waraka ambao ulivyosema asante teknolojia ulikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu wamejiandaa kuumiza watu, na sisi tutaweka mambo mengi sana hadharani na watapata aibu ya milele kwamba jambo hili limepangwa, limeshinikizwa, na lilishinikizwa watu wapewe hata kesi za mauaji. Kwa kimsingi bado natafuta uchochoro. Sina uhakika. Sina uhakika kabisa. Profesa ni profesa wa sheria, anasema kwamba tunatumaini kwamba mahakama kesho itatenda haki. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, ni kweli kabisa, ndio lugha ya wasomi wa sheria. Lakini kuna kikao pia kimeendelea leo mchana ambacho kinaweza kikaleta mwenyekiti na wenzake wakaona ubatizo mrefu kama ule niliopitia mimi Arusha. Na haya mambo tunayajua, mipango tunaijua, na mikakati mingi ya kufufua kesi za wanachama mbalimbali kama ambavyo mmeona tunazijua. Sio tunazijua kitotototo, tunazijua kwa details na kwa ushahidi. Na kwa mahali tulikofika, nasema tena, mahali tulikofika ni kwamba hatuwezi kuendelea kuishi hivi. Hatuwezi kuendelea kuishi kwa hofu. Hatuwezi kuendelea. Hata hapa alivyosema John Mrema wakati ana introduce press conference, alisema hata hii meza sasa unaweza ukasikia kesho imeondoka yote. Na nyewe waandishi wa habari muelewe kwamba hii vita sio ya Chadema. Hii vita ni vita ya demokrasia. Sio vita ya Chadema. Hii ni vita ya demokrasia. Mzee Lowassa anaweza akaamua kuachana na siasa, Profesa anaweza akaamua kuachana na siasa, mimi naweza nikaamua kuachana na siasa. Kwa nini tuishi kati haya mashaka? Tunayapasivia, tunayavumilia kwa sababu yana sababu ya msingi ya vizazi na nchi yetu. Ndio sababu tunavumilia mateso na uzalishwaji. Lakini sasa nafikiri inatosha. Nafikiri inatosha kwamba viongozi watakwenda kushauriana na mwenyekiti kule magereza.
Kama kesho atakosa dhamana, na makamu mwenyekiti amesema ya kwamba ataita kikao kingine kesho baada ya mahakama na baada ya mazishi. Baada hapo tashauriana tufungulie maji ama tuzibe maji. Na kwa yoyote ambaye alishiriki kutusaidia kwa namna yoyote ile ama kwa njia ya kiteknolojia ama yoyote ile, hatutasita kabisa kumweka public ili julikane sasa hakuna namna tena kuenda hivi tunavyokwenda, kwa sababu kuwaweka watu ndani, kuwanyima watu dhamana, chama kizima kiko jela sasa leo. Wabunge karibu wote nchi nzima wana kesi, wengine wanakamatwa ovyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba waandishi wa habari, hichi kinachotokea tunakijua. Sina uhakika kabisa, sina uhakika, na mtani quote wrong kesho, kama kesho Mheshimiwa Mbowe na wenzake watapata dhamana, sina uhakika, kwa sababu huu mkakati hautoki katika ofisi ndogo, unatoka katika ofisi kubwa, kuhakikisha kwamba hao watu wanafungwa mapema iwezekanavyo kama ilivyofanywa kwa Sugu. Na mkakati uliopo sasa ni kuwanyima dhamana. Swala la Mbowe na wenzake ambao ni viongozi wa chama kitaifa ambao walikuwa nje kwa dhamana ya polisi kwa kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja, kwa sehemu kwa judiciary ilikuwa ni maamuzi tu hata ya wao kujidhamini wenyewe. Mimi nilinyimwa dhamana karibu miezi 5, nikaja kupewa dhamana nikaambiwa mdhamini mmoja kwa shilingi 500,000. Una imagine kwamba Mbowe anakimbilia wapi huyu ambaye alikuwa na polisi bail akiweza kukimbia? Kwa hiyo ni mkakati na tutausema mkakati, na unatoka katika ofisi ya juu. Na narudia tena, Mheshimiwa Rais, pale tulipoandika asante teknolojia, tuna maana kubwa sana, msibeze, mtaona umuhimu wa kusema asante teknolojia. Ninawashukuru sana.
Nawashukuru. Niombe maswali. Nitaomba swali na ulielekeze, unalielekeza ama kwa profesa au kwa nani kati yao wako tayari kujibu. Karibu.
Swali langu nalielekeza kwa Mheshimiwa Lema. Na umeongelea issue ya Kapilimba, mkurugenzi wa Usalama Taifa, na kwamba mnafahamu mambo mengi sana ambayo yanapangwa na idara yake. Hamuoni kwamba kuchelewa kwenu kuyaweka hadharani hayo mambo pengine yanasababisha chama kiwe katika taharuki ambayo inaendelea hivi sasa?
Asante. Mwingine? Ndio.
Swali langu linaelekea kwa Mheshimiwa Lema. Ni mara nyingi sasa wewe au chama Chadema kwa ujumla wamekuwa na kauli kwamba sasa imetosha, kwa maana kwamba hawa watu ambao wanakandamiza demokrasia hawasikii vilio vyenu nyinyi na wanaharakati wengine wote. Sasa hauoni kwamba imefika sasa, kama ulivyozungumza, kuwaonyesha kuamua kwamba tuendelee kuwa wanyonge hivi hivi tunalalamika, au tufanye jambo ambalo litawalazimisha hawa watu ambao wanatunyanyasa kila siku, ili sasa waelewe kwamba hata sisi sio wanyonge kihivi?
Asante. Swali la tatu kwa raundi ya kwanza.
Swali langu ni kwa Profesa.
Ndio.
Nataka tupe details kidogo kuhusu msaada ambao walikuwa wanaotaka wa jumuiya ya kimataifa, kwamba wewe wa namna gani?
Asante. Nitaomba profesa aanze hilo moja, alafu Lema utamalizia hayo mawili, alafu tutarudi raundi ya mwisho maswali mengine matatu. Mheshimiwa Profesa, tafadhali.
Nitazungumza hapa hapa.
Hapa na kaka, mic ziko hapa. Samahani kukunyanyua.
Kwanza kabisa, baada ya vita vya kwanza vya dunia, Umoja wa Mataifa ulisema dunia lazima iwe mahala penye matumaini. Baada ya vita vya kwanza vya dunia 1914, 1914 mpaka 1910 ikaletwa League of Nations. League of Nations ikashindwa. Vikaja vita vya pili vya dunia 1939 mpaka 1945, ukaundwa Umoja wa Mataifa. Na Umoja wa Mataifa una utangulizi, sisi wanasheria tunaita preamble. Katika preamble kitu kikubwa pale kinachozungumzia ni demokrasia na haki za binadamu, na we the peoples of the world. Na sisi Tanzania tupo, sio hapo tu, kuna Commonwealth, maadili yale yale ya demokrasia na haki na ustawi kwa wananchi yanasisitizwa. Kwa hiyo kama sisi hatutaki kutekeleza wajibu wetu, Basi jumuiya za kimataifa zina haki ya kufanya hivyo. Jana nilikuwa naangalia Al Jazeera namna ambavyo European Union inawasakama Warusi kwenye swala la kumuua mtu mmoja tu, mtu mmoja tu na binti yake. Swala la Syria,
Wala hajakuuawa, amepona,
binti
wote wawili bado wako hai.
walifariki, mmoja alifariki, whatever, walikuwa poisoned. Sasa kama watu wawili tu wameleta hamasa kiasi kile duniani, kwa nini watu wengi kama taifa hili ambalo demokrasia inakandamizwa? Kwa hiyo tunataka jumuiya ya kimataifa, mara nyingi wanapenda kusema jumuiya ya kimataifa iingie, itusaidie, itusikie kwamba hapa tunahitaji taifa na serikali ambayo inaheshimu demokrasia na utawala bora. Amezungumza Fatma Karume, huyu binti ambaye anagombea wenyekiti wa TLS, kwamba ajenda zake zitakuwa tatu: kudai na kupigania demokrasia ya kweli, kupigania tume huru ya uchaguzi ambayo mimi naandikia kitabu changu, na vile vile mahakama huru. Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi ambayo nimeyazungumzia.
Kwanza tuanze na swali lako kwamba Chadema tumekuwa tukisema sasa inatosha. Unyonge pia ni nguvu. Kama chama cha siasa, hatua ya mwanzo kabisa akiwezi kuwafundisha watu wake kufanya siasa za kuleta fujo. Tunaamini democracy is an peace alternative. Yaani msingi wa kwanza wa demokrasia ni amani. Maana yake watu washindane kwa hoja. Sasa inatosha maana yake nini? Kumekuwepo na vilio vya Chadema na wanachama wake kwa muda mrefu sana. Kwa bahati mbaya, waandishi wa habari mkafikiri hivyo vilio ni vya Chadema, kanisa likafikiri hivyo, msikiti ukafikiri hivyo. Leo tunalia pamoja na wafanyabiashara. Sasa inatosha maana yake ni kwamba leo kilio chetu sio peke yetu. Leo kanisa limetoa waraka hivi karibuni, Katoliki na Tek, yani Katoliki na Lutheran. Tunatarajia BAKWATA watafanya hivyo hivyo. Sasa iko siku na hiyo siku inakuja. Iko siku na hiyo siku inakuja ambapo hao watu wamekuwa wanyonge kwa muda mrefu sana, ambao watu wanapigwa risasi, anapigwa, anauawa mtu na polisi. Serikali nafikiri kumpa pole hiyo familia ni kushughulikia mazishi na kutoa shilingi 200,000. Mtu anapigwa risasi na polisi, serikali inafikiri kuwapa pole ni kuchukua mdogo wake na mtu na kumsomesha shule. Mwandishi wa habari anapotea. Hakuna. Sasa kuna uchungu na kusanyika na kuna watu wanaandamana mioyoni. Ndio maana Mange yuko Marekani anatumia Instagram huku anajibiwa na Rais Mwigulu mambo sasa. Sasa kama mtu mmoja yuko Marekani anaweza akamobilize Tanzania na kukawa na pressure uliyoiona kama hii, manake watu wamechoka. Tunasema inatosha. Lengo la Chadema ama lengo langu mimi ama lengo la kiongozi wote wa Chadema sio kuona nchi haina amani, lakini lengo la Chama cha Mapinduzi kwa mwelekeo wao ni kuona watu wanaingia barabarani kutafuta haki kwa nguvu. Na iko huko wazi tu, mkataa pema pabaya panamwita. Na iko wazi sio kwa Chadema tu, iko wazi mbinguni kwamba usizini, ukizini ukifa motoni. Yani iko wazi. Kwa wao wanakataa pema, pabaya panawaita. Watu wanakufa, watu wanafungwa, watu wanadhalilishwa, mahakama imecompromise, ofisi ya DPP imecompromise. Sasa unafikiri utafanyaje? Utaendelea kukaa pembeni unaangalia mambo yanatokea? Mimi siwezi kuwa next nasubiri sasa. Kiongozi wangu hawezi kuwa next anasubiri sasa. Leo tuna mgonjwa hospitali. Sasa haya hasira zote hizi siku moja zitatokea, sio kwamba kuwekwa jela. Akwilina kuwa mwanachama wa Chadema, Akwilina kuwa kiongozi wa Chadema. Hasira ya Akwilina ilikuwa kali, utafikiri ni mbunge amepigwa risasi. Kwa hiyo iko siku kama ilivyokuwa Syria. Alianzisha machafuko Syria, alikuwa ni mtu mdogo, kijana mdogo tu anatoka shule, aliandika tu Assad you're next. Polisi wakamkamata wakamwembarrass. Leo ile nchi haina amani. Mimi nasema kwamba sasa inatosha, maana yake ni kwamba tumechoka. Hatuwezi kuwa tunapigwa, tunadhalilishwa, tunauawa, tunatengenezewa kesi. Yaani maana yake nitaogopa nisubiri kufa, nitakuwa jasiri nisubiri kufa. Yaani kama itanilazimu sasa Kwamba kati ya kuwa jasiri na kusubiri kufa ama kuwa mwoga na kusubiri kufa, nitachagua kuwa jasiri. Hii inatosha. Na nyewe waandishi mjue inatosha kwa sababu mwenzenu hayupo. Kwa sio lugha ya Chadema, ni lugha ya Watanzania wote, sasa inatosha. Kingine, umeuliza habari ya Dr. Kapilimba. Tunafahamu mambo mengi sana yanaendelea idarani. Mengi sana. Mipango yote anafanya Kipilimba. Na mimi nashangaa Kipilimba huyu ni mchungaji. Huyu anawekea watu mikono kichwani, anatoa mapepo. Anaombea watu. Mkuu wa idara ya usalama, kazi ya idara ya usalama wa taifa ya kwanza sio kulinda chama kilichoko madarakani, ni kulinda utawala na ustawi wa taifa katika miaka inayokuja. Ndio kazi ya kwanza ya idara ya usalama wa taifa. Ndio maana usalama wa taifa makini unaweza ukashauri kumuondoa rais madarakani kama rais huyo anaonekana ni threat kwa ajili ya ustawi wa taifa katika vizazi vinavyokuja. Usalama huo hapa wapo kwetu. Kazi ya usalama wa taifa wa Tanzania ni kulinda CCM na maslahi yake. Ukiona watu wanakufa, miili inaokotwa baharini, anatokea mbunge anasema tu kwamba mbona siri huwezi kufanya comparison ya maiti moja na kilomita milioni 1 za lami. Leo ukiniambia mimi maendeleo ni kujenga reli ya kati ifike mpaka Mombasa, haina maana mimi kwangu kama Azori akipatikana kwa thamani ya dola bilioni 1. Maisha ya mtu ni bora kuliko maendeleo aina yoyote ile. Huyu amekaa ofisini, watu wanakufa. Huyu amekaa ofisini, watu watengenezewa, na yeye ni sehemu ya mkakati. Nasema maneno hayo nikaenda jela. I don't care anymore. I don't care anymore. Yaani imefika mahali unaogopa nini sasa? Nasema maneno yote tukaenda jela kesho. Na muelewe kwamba wanachama wa Chadema na viongozi wa Chadema wana watoto, wanawake. Hatuchukui riski kwa ajili ya familia zetu, ni kwa ajili ya nchi. Sasa nyie jiulizeni. Huyu yupo. Amekufa hapa Daniel John. Watu wa idara wanalazimisha kesi apewe mwenyekiti Mbowe. Aseme kwamba ndio alisababisha Daniel John auawe na Chadema kwa sababu alikuwa anahamia CCM. Haya mambo tunayajua. Haya mambo hakuna kitu atafanya tusijue kwa sababu wao wenyewe wamegawanyika. Huu ufalme wao umefitinika. Kwa kuna na sisi tunapokea taarifa za idara kama ambavyo wanampelekea Magufuli. Na ndio maana kila wanachokipanga tunakijua. Ndio maana mimi nikitoa unabii, natoa unabii kwa sababu nimeuona live. Sitoi unabii kwa sababu nimeota kutoka juu. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba idara ya usalama wa taifa ikiongozwa na Kipilimba ina injinia ya mambo, ndio maana mauaji ya komi, watu wanapigwa risasi, watu angalia kauli za wakuu wa mikoa. Asimama mkuu wa mkoa anasema kwamba kuanzia sasa sitafanya kazi na wapinzani. Idara kazi yake ni kuhakikisha watu kama wale hawawi kwenye system, hawawi kwenye mfumo. Sasa kazi ya idara ya usalama wa taifa kama ni kuprotect their children's school fees, maana yake Kipilimba anafanya kazi gani? Sasa leo polisi na idara, ofisi ya DPP, na sasa wanakwenda hatua nyingine, mahakama. Mahakama ya nchi hii ikiendelea kucompromise, taifa hili halitaepuka civil war. Huwezi kuepuka civil war kama mahakamani hakuna haki, polisi hakuna haki, idara hakuna haki, watu wanakimbilia watu. Watu watatafuta namna ya kujitetea. Wakitafuta namna ya kujitetea, kuna mtu mmoja alisema ni hatari kubwa kuwa mstaarabu wakati serikali iko madarakani haina ustaarabu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ni hatari kubwa kuendelea kusema kuishi kama tunavyosema. Na kwa nini chama Chadema malalamika sana, tuone matamko. Hatuta hata siku moja viongozi wa chama watatoa tamko waseme shikeni mapanga. Ila siku mapanga akishikwa atarudisha watu nyumbani. Hao ndio watakuwa wamepata akili. Nashukuru sana.
Raundi ya mwisho ya maswali kama yapo. Naam, Suya.
Mimi kwa makamu mwenyekiti alipozungumzia kwamba katika ile pointi ya kwanza kwamba kesho mnaweza kukaa, lakini baada ya kesho mnafikiria kukutana na kamati wabunge na madiwani.
Na unalielekeza wapi? Naam.
Labda nilikuwa nataka kufafanua kidogo kwamba mnakutana ikiwa hao wakubwa au wengi huo kuacha nyie kamati kuu ya kesho. Mnakutana hao makundi matatu kwa maana kuja na kama ikitokea hao walioko Segerea sasa hivi hawatatoka kesho, hawatapata dhamana kesho, au hata wakitoka mtakutana na mje na kauli ya kwamba nini cha kufanya.
Asante. Swali la pili kama lipo. Wewe sio mwandishi, waandishi tu. Naam. Dada wa DW.
Naitwa Mheshimiwa, napenda kuelekeza swali langu kwa Mheshimiwa Lema.
Ndio. Endelea tu. Tunamsikia. Tunaomba tutulie tafadhali.
Nilikuwa napenda kuelekeza swali langu kwa Mheshimiwa Lema. Amesema kwamba kwa mwenendo unaoenda sasa hivi, maana yake kwamba vita ya wenyewe kwa wenyewe haitaepukika. Kwa maana gani? Atutafsirie kwa maana gani, iweke wazi.
Asante. Swali la mwisho.
Kama lipo. Mheshimiwa Profesa, au ni aanze Lema afu uhitimishe.
Kujibu swali lake ama nihitimishe tu?
Kujibu swali lake na kuhitimisha. Nitaomba aanze Lema alafu
Ulilioverrule ama unataka nilijibu tena?
eh?
Ulilioverrule ama unataka nilijibu?
Hapana Profesa, nataka ulijibu tu kwa sababu hajalielewa vizuri.
Hebu rudia tena bwana.
Sasa umesema kesho mtakutana, lakini baadaye mtakutana kamati kuu. Sasa nataka kujua mtakutana kama hao wakitoka kesho, hamtakutana?
Okay, sorry.
Haya, Mheshimiwa Lema, lile la kwako la ufafanuzi.
Ufafanuzi ni hivi, na naomba unielewe sana. Jumuiya za kimataifa zinapoamua kwenda vitani, huwa haziamui kwa sababu hazipendi amani, huwa zinaamua kwa sababu kuna reason. Narudia tena, polisi wamecompromise, usalama wamecompromise, ofisi ya DPP imecompromise, mahakama imecompromise. Unapewa mashtaka wanayaona inafaa, hakimu anaamua akupe lini dhamana. Tuna mbunge amepigwa risasi, kuna watu wanauawa, kuna maiti zinaokotwa. Hawa watu wana ndugu. Haya mambo yataliingiza taifa kwenye civil war. Hii haina kupinda pinda hii. Yataingiza taifa kwenye civil war kwa sababu mambo haya ndiyo yameingiza mataifa mengine kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa nani mwingine atasubiri kupigwa risasi kama Lissu? Nani mwingine atasubiri kupigwa risasi kama Akwilina? Ziko maiti. Azory yuko wapi? Azory ni kwa sababu ya habari ya Kibiti. Kibiti wanakufa watu wengi wa kutosha. Sasa kuna chuki inajengeka, kuna hasira inajengeka. Haya mambo haya yataukusanya umma pamoja siku moja, bila kauli ya Chadema, bila kauli. Mange yuko Marekani. Mambo sasa hajibu Chadema, hajibu Kafu. Hasira zinakusanyika na hawa watu mimi nawakishia hawa wakina Kipilimba, wakina nani hawa, wakina Mwigulu, kuna siku moja watakuwa responsible, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Chochote kile ambacho kinauminya haki, watu watatafuta haki kwa njia nyingine. Ndio sisi tunasema vyama vya upinzani is an peace alternative. Mheshimiwa Lowassa aliposhindwa kukubaliana na sera za CCM alikuja Chadema. Mheshimiwa Sumaye alikuja Chadema. Sasa kama huko wanauawa na vijana wanaona huku ni hatari, liability, watatafuta njia ya utetezi. Wakitafuta njia ya utetezi, zitaanza sabotage, zitaanza revenge. Unafikiri familia ya Lissu ama sisi tunasikia raha Lissu kuwa kitandani leo hawezi kutembea zaidi ya mwaka mmoja? We feel bad. Unafikiri tunajisikia vizuri kwamba viongozi wetu wa chama wako? Tunajisikia vibaya. Sasa wajue kwamba tuna mioyo. Iko siku tutaishiwa busara. Iko siku tutaishiwa busara. Na siku tukiishiwa busara, tunaweza taifa hili likaingia mahali pabaya, kwa sababu hatutavumilia kuonewa. Tutavumilia kujenga uchumi wa nchi. Hatutavumilia kupigwa risasi. Tutavumilia katika nchi ambayo kuna misingi mizuri ya kujenga uchumi. Uvumilivu wa kuteswa, kudhalilishwa, kupigwa, kufunga, huu mwisho. Na una line kwamba ni mwisho. Na kama hiyo ni busara, mimi hiyo busara sina. Siwezi kuvumilia uonevu tena. Sasa wewe kama utavumilia, it's up to you. Na kama hii kutokuvumilia uonevu itasababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe, maybe it's a blessing.
Ah, ndio. Tutakutana sisi kwa vyovyote vile. Ikiwa Mheshimiwa Mbowe na wenzake wanaachiwa kwa dhamana, hawaachiwi kwa dhamana, tutakutana tena, tutafanya na mkutano mkuu wa taifa, sio kukutana tu wabunge. Hili ni swala nyeti sana, tumelizungumzia mara nyingi sana, mara nyingi tumelalamika sehemu nyingi tu. Kwa hiyo tutakutana, wameachiwa Mheshimiwa Mbowe na wenzake, hawakuachiwa, tutakutana na tena na mkutano mkuu utafanyika wa taifa. Asante.
Ndugu.